Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Majina naitwa Yasir Juma Abdallah. Hapa Zahla nimegombea nafasi ya mjumbe kamati tendaji. Matokeo yalivyotoka, alhamdulillah nimetokea kama yalivyotoka, kwa sababu kama tunavyojua kugombania kuna kushinda na kushinda. Kwa upande wangu alhamdulillah ndo mtu ambaye wa kwanza nilikuweza kushinda kura nyingi ambazo zilikuwa ni 36 na jumla ya watu ilikuwa ni 36. Inaonyesha dhahiri kwamba watu wote wamenikubali bila pingamizi. Haya, na kuhusu swala la kuahidi nini Zahla, kama tunavyojua Zahla, lengo la Zahla ni kuinua vipaji tofauti tofauti katika vyuo vikuu. Kwa hiyo niwaahidi kwamba tutatoa watu wenye vipaji mbalimbali katika vyuo vyetu vikuu.
Majina naitwa Arshfun Malik Salim, kama mwenyekiti wa Zahla Zanzibar Highlanders Artists Association. Nimefurahika sana na nimepata nafasi hiyo, alhamdulillah. Niwaambie tu neno la maagizo kwa vijana wote ambao wako chuoni. This is a Zahla, Zahla mpya ambayo Zahla hii ina mwenyekiti Arshfun Malik Salim. Tutakuwa na mashindano na mzuka kutosha. Stay tuned.
Majina naitwa Thomas M. Malaki, ni mwanafunzi wa Zanzibar University na mgombea wa nafasi ya msemaji mkuu. Na kama ambavyo uchaguzi umeenda kwa haki na kwa usawa, kwa sababu matokeo yametangazwa, na kitu ambacho nilifurahishwa nacho ni kwa sababu mimi pia nilikuwa mmoja wapo wa watu ambao waliweza kuhesabu kura. Kwa kura zangu, na ndio sijapata nafasi ya kuwa msemaji mkuu, ila kulingana na matokeo nilistahili hivyo. Kushukuru Mungu kwa mwisho wa uchaguzi sio kwamba ndo mwisho wa kugombea, bali nitazidi kugombea na naamini uchaguzi unaofuata nitafanya vizuri. Ila cha kumshukuru Mungu zaidi ni kwamba nimekosa nafasi hiyo ya msemaji mkuu, lakini kama tulivyomuona pale kiongozi ameweza kututeua sisi kuwa wajumbe na wenyekiti wa wajumbe katika chama cha sanaa Zanzibar.
Ni mshika hazina ambaye nilichaguliwa katika uchaguzi wa Zahla 2023. Ni kwamba kitu kimoja ambacho naweza kusema ni kwamba katika taasisi kama hii ni lazima kuwa na ubunifu. Kwa hiyo kwa kushirikiana na viongozi ambao wamechaguliwa pamoja na wanachama wote kwa ujumla, ni kwamba tunaahidi kuwa wabunifu na kuleta matokeo chanya katika taasisi ya vyuo na vyuo vikuu ya sanaa Zanzibar.
Nilikuwa mgombea wa makamu mwenyekiti ambayo sikufanikiwa, alofanikiwa mwenzangu. Nampongeza. Pia naamini katika uchaguzi kuna kushinda na kushindwa. Huu sio mwisho, naamini kwamba nitaendelea kutokea nafasi nitajitokeza kwa sababu tuna gain ile experience. Ndio. Na kikubwa zaidi ambacho kilichonifurahisha ni uteuzi wa katibu ambao tumechaguliwa kwa wenyekiti katika kamati ya shirikisho la sanaa Zanzibar, SHISAZA. Nimefurahi hiyo na niwape pongezi wagombea wenzangu ambao walifanikiwa, na sisi ambao hatujafanikiwa tuko pamoja nao.
Kwa jina naitwa Hassan Jumbe Khamis Kibeta ama almaarufu jina la kisanii Abal Hissan the Son of Africa. Ni mwenyekiti wa Zanzibar Higher Learners Association. Tumefarijika siku ya leo, tumefanya uchaguzi wetu mdogo wa kujaza nafasi za sehemu ambazo zilipelea watu kama ilivyotutaka kikanuni, tulivyotakiwa na shirikisho la sanaa la Zanzibar SHISAZA tufanye uchaguzi. Alhamdulillah tumekamilisha uchaguzi, viongozi wamepatikana. Umeenda vizuri, waliochaguliwa wamechaguliwa na walioshindwa, waliokosa kupata nafasi wameridhika na matokeo vizuri. Sisi Zahla tunasema huu ni mwanzo wetu mpya, sababu tuna mwaka sasa hivi. Maana kama mwanzo wetu mpya tunaenda kutekeleza yale tuliyoadhimia, vision yetu ya kama taasisi ama chama, tunahakikisha tutaenda kutekeleza kwa hali ya juu, kuhakikisha tu tunakwenda kuibua vipaji, tunakwenda kushughulika na sanaa huko mavyuoni. Wasanii wapo wengi vyuoni, wanahitaji na wao wapate nafasi, waoneshe vile ambavyo vitu wanavyo. So tumejipanga sana na kwa uwezo wa Mungu tunaomba na tuna imani kwamba tutafanikisha vizuri yale tuliyokusudia kwa kipindi hiki kinachokuja.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.